Unaumwagilia moyo. Eh?
Umeona vitu hivi?
Hicho unachokunywa hapo nini sister? Uji au nini? Eh? Mbona kama unakunywa wewe utamu nasikia mimi sister?
Yaani ndo utamu wa goli 5.
Eh?
Huu utamu wa goli 5.
Yaani umekuja kuufaidi hapa, kuumalizia hapa. Hiki unachokunywa ni kinywaji cha aina gani?
Hii juisi.
Ah, ni juice. Fresh juice.
Ah, hii fresh.
Eh? Baada ya goli 5 unamwagilia moyo.
Kama hivi, furaha tu. Kwangu ni furaha tele, soma kasiriko. Nyie mimi na raha.
Hapo kwanza ucheke.
Ah, yaani unajua nina raha.
Eh.
Mungu ni mwema.
Tumetoka kumzungumzia Chama asubuhi. Chama tena akaonyesha kila ambacho
Anaitwa nani yule msemaji wa Geita Gold anaitwa nani?
Hemedi Kivuyo. Ofisa habari yule kwa upande wa Geita Gold.
Huu ushindi wa leo huu.
Eh.
Haya yalotokea leo. Mdomo wake.
Ah,
Pere pere nyingi, mdomo umemponza.
umemponza mdomo.
Tumempa anachostahili.
Kwani alisema nini? Kwani alisema nini? Baba alisema.
Sasa alisema Chama mchezaji wa kawaida sana. Chama anachenga aina moja tu. Anakutanaga na mabeki wa ovyo ovyo. Sasa sijui mabeki wake leo ndo timu ambayo kwenye ligi kuu kwa msimu huu Simba imefunga magoli mengi nafikiri. Tena kwenye uwanja wa nyumbani kwake goli 5.
Kwa hii ni hasira ya kile alichokizungumza.
Ehe, haya ndo malipo yake. Yaani unajua ukimzungumzia Chama, ukamsema Chama vibaya, unapata dhambi kwa Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu anakulipa kama hivi. Haya ndo malipo. Yaani ukimsema Chama vibaya unapata dhambi.
Ukimsema Chama vibaya,
Na dhambi na malipo ya dhambi ni hapa hapa duniani. Si tunasema dhambi ni malipo yake ni hapa hapa duniani. Ndio kilichotokea pale CCM Kirumba.
malipo ya alichokisema Hemedi Kivuyo.
Ni hapa hapa duniani na malipo ameyapata. Yale ndo malipo, ile ni dhambi. Huwezi kumsema Chama vile. MVP, mimi nimesema Chama ni MVP wewe.
Hilo umewapa wana Ayoma na wamelipokea kwamba ni
Ndo nawaambia MVP. Yeah. Chama si anachenga aina moja. Umeona lile goli? Kipa anaangalia tu hivi. Yaani kipa kasimama hivi anaangalia mpira huo, hana la kufanya.
acha.
Huyo ndo Chama. Triple C, mwamba wa Lusaka.
45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili, utofauti wake ulikuwa ni nini?
Zote zilikuwa za moto. Leo ndo nimeona ile pumzi ya moto ya Ahmed Ally.
Imerudi kwa kishindo
Pumzi ya moto. Yaani mtu anapelekewa moto mpaka anachanganyikiwa. Ndo kama hivi. Kwa kweli kipindi cha kwanza tulicheza vizuri. Kwanza tumshukuru Mungu sana sana sana. Tumshukuru Mungu. Kanda ya Ziwa tunatafuta pointi 9. Tayari 3, bado pointi 6. Mchezo ulikuwa sio mchezo mwepesi. Geita walikuja kwa kujiamini sana, wakatuona sisi ni wa kawaida sana, wakategemea msimu uliopita walipata pointi 1 mbele yetu hapo kwenye uwanja huu, wakategemea tena na msimu huu pia itakuwa hivyo, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, timu imepambana, na mimi nashukuru siku hizi timu yetu inapata magoli mapema sana. Yaani inatupa raha, inatupunguzia pressure. Boko kama kawaida.
mapema
Ana magoli yake mangapi? 5 haya.
matano hivi sasa. Yes.
Anakuja na yeye anakuja.
Ana comeback nzuri
Ehe, anakuja. Leo tumeona amefunga goli lake la 5, tumeona Chama anafanya kitu kikubwa, tumeona Sako. Sako ameingia mara 2 kambini, magoli hatari.
mara mbili.
Magoli hatari. Mimi nahisi yule kipa wa Geita yule. Yule jamaa nahisi atakuwa hospitali sasa hivi.
Kwa ile substitution aliyofanyiwa ni kwa sababu pengine alipata majeraha uwanjani.
Mfuatilieni. Yule atakuwa hospitali. Yaani wewe huwezi kucheza na Sako kiasi kile.
Yaani
Yaani Sako anakupiga goli, wewe ushatoka, goli linaenda eti unajidai kwenda kuokoa mpira, unaona utauokoaje?
unaweza ukatengua nyonga hapo.
Wewe unaona kilichomkuta? Kaenda kajigonga kwenye mwamba pa. Atakuwa anaugua yule saizi. Utakufa.
Kumbe magoli ya Sako yana mabalaa.
Ile goli ushaliona?
Mimi nikajua magoli ya General
Lile goli mara ya mwisho lilifungwa Simba na aliyefunga alikuwa nani?
mara ya mwisho.
BM3 alifunga akiwa Simba, alimfunga Namungo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Goli kama lile. Na sasa hivi tena imetokea Sako.
Kwa magoli kama anafungwa na mafundi kutoka Simba.
Ye, mafundi, lakini huyo BM3 leo yupo kule, ukimwambia afunge goli kama lile afunge, hawezi.
Utofauti wa striker John Raphael Bocco na mastriker Wa timu nyingine 15 zinazounda ligi hii ya NBC ni upi hasa?
Kwanza Bocco ni Mtanzania.
Yes.
Kwanza na sisi tujivunie Utanzania wetu na uzalendo. Bocco ni Mtanzania na hakuna striker kama Bocco Tanzania hii ambaye ni mzawa. Kwa hiyo Bocco ni zaidi ya mastriker wote wa Tanzania wazawa. Kwa hiyo Bocco is the best. Na tuendelee kumpa tu heshima yake. Na ndo kama hivyo unamuona. Na viwanja hivi kama hivi ndo viwanja vyake.
Ana idadi ndogo ya dakika alizocheza uwanjani toka ligi ianze mpaka hapa tulipofikia duru hili la pili la Dar es Salaam. Unaweza ukamzungumziaje? Yaani hata kama ukimlinganisha na wengine, kipi cha tofauti ambacho unakiona kwa Bocco ila kwa wengine akipatikana?
Bocco ni legend, afu ni mzoefu. Anajua ligi ya Tanzania, anajua viwanja vya Tanzania. Ni Mtanzania. Kwa hiyo Bocco kufunga ni kitu cha kawaida sana kwake, kwa sababu amezaliwa kuwa mfungaji na ndio maana Bocco anafunga. Bocco mpira kwa mchezaji unaweza kumkataa mechi mbili, mechi tatu, mechi kadhaa, unaweza kukukataa msimu ukakukataa, lakini ukaja msimu mwingine ukawa wa moto. Bocco msimu umeanza hakuanza vizuri, hatukumuona. Amekuja kuibuka na hat-trick. Akaja akaibuka goli moja la nne, akaja leo amefunga goli.
Lake la tano.
Huyo ndo striker, ndo maana ya striker. Kuna mastriker wengine wako kwenye timu zingine hata magoli mawili hawana. Lakini mwangalie Bocco, nafasi anazopata anazitumia. Amerudi kwenye fomu yake, anacheza vizuri mpira. Huyo ndo John Raphael Bocco, mzawa na mpambanaji. Watu wanasema Bocco umri umeenda, lakini wanakwambia hivi, umri wake umeenda, lakini umri unavyozidi kwenda maarifa ndo yanavyozidi kuongezeka.
Wanasema kinyesi cha zamani hakitoi harufu.
Kucheza mpira sio lazima utumie nguvu, akili.
Akili.
Mwangalie Chama anavyocheza uwanjani. Humkute anatumia nguvu, Chama anaweza akakuja hivi akakukwepa. Unaenda hivi wala hawezi kupambana na wewe, lakini angalia anacheza mpira wa akili. Yaani kwa akili atakufanya hivi, atakufinya, atakufanya, atafunga. Ndio kama Chama, na ndio kama Bocco. Bocco hataki kutumia nguvu
Uliiona kiu ya Jenerali kupata bao mechi hii ya leo?
sana sana. Niliona kuna nafasi moja ilikuwa wazi kabisa, angempa Bocco angeweza kupasia nyavu, lakini hakufanya hivyo.
Angefunga, yes.
Yote tunaelewa, ukiwa mfungaji, ukiwa unajua kufunga goli na unatamani uendelee kufunga goli, na kama unajua anapambania nafasi ya ufungaji, mwenzake tayari anamuongoza kwa goli moja. Kwa hiyo na yeye pia nahisi alikuwa anatamani apate kufunga goli leo, lakini imeshindikana. Sisi tunamwambia hey, wala leo umekosa, mechi inakuja atapiga hat-trick. Kwa hiyo asijali, atafunga na atazidi kuongeza, ataongeza kapu lake la magoli. Kwa hiyo kwangu mimi Firi aendelee kupambana na ni mpambanaji, na tumeona anapambana na ni mchezaji ambaye yuko vizuri uwanjani.
Yupi hasa katika dakika 90 ambazo zimechezeka ndani ya dimba la CCM Kirumba anastahili kuwa man of the match?
Babu Onyango kabisa.
Josh mwenyewe.
Unaweza ukaniuliza kwa nini wakati leo magoli yamefungwa mengi, wachezaji wengi wametakata, wameonekana.
Kwa nini?
For real, kwangu mimi namba moja ni Babu Onyango.
Josh Onyango.
Mwangalie Babu Onyango. Ukitaka kujua kwamba Onyango ni hatari, Onyango ni kiboko, muulize anaitwa Lianga, eh? Ukimuuliza atakujibu vizuri, atakwambia.
Ayo Onyango mwenyewe.
Babu alikuwa anakata shombo, anamaliza kazi. Kazi kubwa alikuwa anafanya sana Babu.
Leo Onyango amefanya.
Onyango amefanya kazi kubwa. Kwangu mimi Onyango ni man of the match. Mkiniambia nichague kadhaa naweza kuongeza, lakini kwangu mimi namba moja kama ni mmoja anachaguliwa, nampa Onyango.
Pep Guardiola mnene leo katunukiwa ile tuzo kwake kama kocha bora wa mwezi. Pengine inaweza ikawa ni sehemu ambayo inaongeza chachu ya yeye kuendelea kufanya vizuri katika klabu hii ya Simba Sports Club.
Yes. Siku zote unapofanya kazi nzuri ukapewa zawadi au ukasifiwa au ukapewa hongera kwa kile ulichokifanya, huwa inaleta motisha. Wewe leo umefanya kazi ofisini kwako, bosi akakwambia vizuri, kazi yako nzuri. Au leo umeposti kitu chako umeikiweka YouTube ukaona kikaenda viral sana, lazima utajisikia raha, utajisikia furaha, unaona yes, nafanya kazi, ni kazi nzuri.
Nzuri, yes.
Unakuta Ayoma, Ayoma nzuri sana, Ayoma ile, unajisifia yes, Ayoma inafanya kazi nzuri, na wewe unasema yes, I'm part of Ayoma inafanya kazi. Kwa hiyo unapofanya kazi ukionekana, ukapongezwa, inatia sana morali, inatia hamasa. Na kama unavyoona kwa kweli kazi wanayofanya makocha wetu ni mzuri. Kazi anayofanya Mgunda mzuri akisaidiwa na Mgosi, fantastic kabisa.
Kwa una imani pengine wapinzani wameridhika na kile ambacho kimeamuliwa na dakika 90?
Wenyewe watarizikaje? Umefunga goli 5 unarizika? Wenyewe yani kama Lawama nyingi, walikuwa wanakimbilia kwa refa, mara walaumu, mara wafanye hivi, lakini walisahau kwamba wanacheza na timu yenye uwezo mkubwa, wanacheza na timu ambayo ina kiu ya mafanikio, wanacheza na timu ambayo inaangalia sana ubingwa wa Tanzania, inaangalia kufanya vizuri kwenye duru la CAF, kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo kwangu mimi hawawezi kufurahi, hawawezi kuridhika. Unafungwa lakini always huwezi kuridhika, lazima utatoa vilawama. Ila saa hizi wakienda, mimi nawaambia tu saa 4 nafikiri mechi ni marudio, wakae kwenye TV wakaangalie vizuri, wataiona Simba babu kubwa.
Hapo cheki before you.
Wait. Kama hivi. Alafu unaanza kuniuliza swali bana, au mimi unataka nijiongeleshe mwenyewe?
Sema.
Kibu Dennis bwana.
Ndo nako kwenda. Sema.
Kibu Dennis Prosper.
Yani naweza nikasema wewe na semaji la CAF ni kama vile au umesikiliza kwanza clip yake ndo
Bado? Hapana.
Maana katika maswali tuliyomhoji tulibakisha la Kibu ndio la mwisho. Ila yeye ikabidi awali akumbushe kwamba bana kuna kitu nilikumbuka.
Akalikumbusha. Haya. Basi leo mimi nasemaji tumeendana mawazo yetu. Kwa kweli nilikuwa na hamu mniulize kuhusu Kibu Dennis. Kibu Dennis leo amefungua akaunti ya magoli.
Bana, baada ya porojo nyingi nikushikilie.
Shika hivi, shika, shika. Kibu
Amesafisha leo hiyo.
kazi kamaliza.
Ndo tunaongea, ndo ameanza kafungua jarada jipya.
Ndo ameanza. Ndo kafungua sasa. Msubirie. Moto unakuja.
Kuna Kagera,
Kagera, nakumbuka msimu uliopita ule uwanja naukumbuka vizuri.
unaukumbuka Kaitaba
Goli moja mwanangu tulilala pale. Mechi ambayo ilinitoa machozi, nililia ile mechi kwa Leki.
mkalala roho.
Sitaka kuisahau. Ni mechi ngumu. Kagera hawajawahi kuwa wepesi kwa Simba.
Yes.
Lakini kwa Simba hii ambayo naiona, kwa Simba hii ambayo ina kiu.
Yes.
Mnyama ana kiu, ana shida ya damu.
Hata mbakiza hata kidogo.
Wasubirie tu, litawakuta la kuwakuta.
Kibarua kilichomrarua Geita Gold ndicho kitakachomkuta.
Hatuna shombovu sasa hivi. Sasa hivi tunataka kufanya vitu vikubwa, tunarudisha umwamba wetu, ukubwa wetu, kwamba sisi ni mnyama Simba.
Lilipofungwa bao la 4 nilidhani mchezo utamalizika kwa bao 4-0. Swali langu lilokuwa nimeliandaa kwako nikasema ile forever ni kama imekumbushiwa. Lakini limeongezwa moja ambalo lilitamatisha dakika 90. Nikasema swali langu limekufa kwa Aggy hili. Pengine bao la 4 lilikukumbusha nini wewe kichwani kwako?
Bao la 4. Bao la 4 alilifunga Sako.
Yes.
Alifunga gawa, alimtungua kipa. Ilikuwa goli zuri sana. Lile goli of course mimi kwangu ndio goli bora mimi kwa magoli yote ya leo manne.
Ya leo
Ile kwangu ndo goli bora. Na ni goli ambalo nilifurahia na kulipenda. Lilifunika goli la Chama, likaja likafunika goli lake mwenyewe lile la shoot. Goli 4. Mimi kwangu nimefurahia. Au kuna kitu nakikumbuka unikumbushe?
kuna shabiki mmoja jukwaani, kipindi mimi niko sehemu ya waandishi pale, alikuwa akiimba sana, kocha muingize Kibu ana goli lake. Ulipata nafasi ya kumsikia? Kaimba sana yule baba, kocha muingize Kibu ana goli lake. Na kweli baada ya Kibu kuingia, pole pole pole, baada ya Kibu kuingia kweli kapata goli.
Sorry.
Pengine utabiri wake ulikuwa sahihi.
Sio tabiri, hivyo vitu vinatokea. Hata mimi alivyoingia tu Kibu, wakati ile movie inaenda, niliongea nikasema kwamba Kibu unaenda kufunga goli. Jitahidi Kibu ufunge goli. Wakati Kibu anaingia, nilitamka maneno kama hayo, lakini Kibu akafunga. Ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Alifungua akaunti ya magoli msimu uliopita kwenye uwanja huu na msimu huu nafikiri yote kwa yote ilikuwa anamsubiria huu uwanja. Kwa hiyo kazi yake ashaifanya, kashafungua magoli. Tukutane kule Bukoba.
Mashabiki wanatakiwa kumwagilia moyo mpaka majira gani? Leo weekend leo. Wewe umeshaanza kumwagilia na sharubati wenyewe wanaita kwa Kiswahili.
Mimi kwanza kuna kitu kimoja tunataka tujue kwamba hatumwagilii sana moyo kwa sababu tunajua bado tuna kibarua kikubwa.
Kibarua kipo, yes.
Tuna operation ya kutafuta pointi 9 kanda ya Ziwa. Pointi 3 tayari tunatafuta pointi 6. Kwa hiyo hatumwagilii sana moyo. Hapa tunarudi tulikofikia, tunajiandaa na safari ya kesho kuelekea Bukoba kwa ajili ya kwenda kutafuta pointi zingine 3. Kwa hiyo sisi ni kama maaskari tumekuja kazini.
Mko vitani.
Tuko vitani, tuko kazini, tumekuja kupambana tutafute pointi 9. Baada ya pointi zetu 9 za kanda ya Ziwa, then tutamwagilia moyo.
Bana Sister Aggy, shukrani.
Asante, mbarikiwe.
Mwema.
Na wewe pia.
Haya, poa.
Haya, poa.